Kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania na kuletea taarifa ya habari na mbiu ya Kusini juma hili, na miongoni mwa yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili ni pamoja na viongozi wapya wa kanisa la Waadventista wa Sabato Union Mission ya Kusini mwa Tanzania wamekutana na waumini wa kanisa hilo katika kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni. Awamu ya 15 ya kozi ya muziki wa Kiadventista imehitimishwa huko jijini Dodoma. Katika habari za kimataifa, chuo kikuu cha afya cha Loma Linda kimezindua mradi wa nishati ya jua. Kwenye muziki na maburudisho juma hili tunabarikiwa na kundi la muziki wa Injili kutoka jijini Dodoma. Hawa wanajulikana kwa jina la Jomi Reso. Naam, hujambo na karibu katika taarifa ya habari na mbiu ya Kusini juma hili, tukiangazia habari mbalimbali ambazo zimejiri kwa takriban juma zima katika kanisa la Waadventista wa Sabato Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Mimi ni Mbonea Daniel, karibu. Viongozi wapya wa kanisa la Waadventista wa Sabato Union Mission ya Kusini mwa Tanzania wamekutana katika kanisa la Wasabato Magomeni jijini Dar es Salaam kwa lengo la kujadili mikakati ya kuimarisha kazi ya Injili. Katika kikao hicho, viongozi hao walipata fursa ya kujitambulisha rasmi na kubadilishana mawazo kuhusu namna bora ya kuendeleza utume wa kanisa katika nyanja za kiroho, elimu, afya na huduma za kijamii katika kipindi cha mwaka 2025 na 2030. Tupate taarifa zaidi.
Wakati fulani nilipenda uwakili,
Sometimes I was in love with stewardship.
lakini miaka yote hii mpaka naenda kustaafu muda sio mrefu sijawahi kuwa mkurugenzi wa uwakili.
But in all my years of service, I'm about to retire, I've never been the director of stewardship.
Sasa nauliza, Mungu hajapenda mimi niwe mkurugenzi wa uwakili?
Now I ask, hasn't God wanted me to be the director of stewardship?
Mungu anapotuita katika kazi lazima tukubali.
When God calls us into his work, we have to accept.
Na mimi natamani Pastor Mwakalonge, Eda Shabatu
And it's my longing that Pastor Mwakalonge, Elder Shabatu,
na timu ya wakurugenzi
and the team of directors and the team of the executive committee that shall be formed,
na timu ya kamati kuu itakayoundwa na sisi washiriki wote wa STU
and we all STU members,
tutembee pamoja.
that we work together.
Si katika mwanzo wa safari yetu tu,
Not only in the beginning of our journey,
maana mwanzoni huwa tunaanza vizuri.
because in the beginning we normally begin well.
Sasa hiyo safari iendelee mpaka mwisho wake,
Now that journey should continue to the very end.
kama vile Eliya na Elisha ambao walienda pamoja.
Same as Elisha and Elijah went together.
Uongozi wa Union ya Kusini mwa Tanzania wamekuwa na utaratibu mzuri wa kuweza kukutana pamoja katika mianzo yao hii ya utumishi, kuhabarisha waumini na watenda kazi wa jimbo hili la Kusini kuhusiana na mabadiliko yaliyofanyika ya kuwa tuna viongozi wapya kwa ajili ya mwaka 2025 2030. Katika swala la utendaji wa kazi ya Mungu, ufanisi wake ni pamoja na kuwa na viongozi ambao ni waadilifu, viongozi ambao wana hofu ya Mungu, viongozi ambao wako committed kwa kazi ya Bwana. Kwa hiyo ninaomba washiriki pande zote mbili, tafadhalini sana, hiki ni kipindi sio cha siasa au kampeni ndani ya kanisa, isipokuwa iwe ni kipindi cha maombi mengi zaidi, ili mikutano yetu hii iwe mikutano ya kiroho.
Bwana ni mwema, tunamshukuru Mungu sana kwa baraka alizotupa za kushiriki mbaraka wa ibada ya leo hapa Magomeni. Tumekuwa na sabato ya pekee sana ambayo ilikuwa ni sabato ya kutambulisha wa viongozi wapya wa Union hii ya Kusini mwa Tanzania. Sabato iliyoongozwa na kiongozi wetu, mwenyekiti wa Union hii, Mchungaji Joseph Mgwabi. Lakini basi tulibarikiwa katika sabato hii pia kuwa na viongozi kutoka Union ya Kaskazini mwa Tanzania ambao nao wameabudu nasi leo wakiwa njiani kuelekea kwenye majukumu.
huko Kigoma. Bwana anatuita kila tunapopata ushindi tudumishe unyenyekevu na tuendelee kumtegemea Mungu, na katika kila mafanikio turudishe utukufu kwa Mungu.
Sisi kama washiriki imetupatia nafasi ya kuwafahamu viongozi wetu, kwa sababu leo wamekuja kujitambulisha na utambulisho umefanyika, tumewaona, kwa kweli tuna furaha sana.
Na mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni ili kupata taarifa zaidi, lakini pia kutoa maoni yako katika akaunti zetu. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tutupie macho katika habari zingine zilizotufikia kwenye dawati letu la habari juma hili. Awamu ya 15 ya kozi ya muziki wa Kiadventista imehitimishwa, ambapo kwa mwaka huu kozi hii imefanyika katika chuo cha ufundi cha kanisa kilichopo Dodoma. Spora Mseli ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika mahafali hayo, Mchungaji Festo Mng'ong'o, katibu mkuu wa Field ya Kati mwa Tanzania, ambaye pia alikuwa ni mgeni rasmi, amesema kozi hizi ni za muhimu kwa kuboresha ibada zenye muziki unaopatana na Biblia.
Mambo ambayo nimeyaona na ni muhimu kwa ajili ya makanisa yetu ambayo nimeyaona katika mafunzo haya ya muziki kwa hawa wanaomaliza na wale wanaoendelea, kuna umuhimu mkubwa sana wa kuhakikisha ya kwamba makanisa yetu wajumbe wanatumwa kuja kujifunza mahali hapa kwa juhudi, kwa sababu kuna vipengele vingi ambavyo vinahitaji marekebisho kuhakikisha ya kwamba muziki unaoimbwa, muziki wa Kikristo unaoimbwa unaendana na Biblia. Kama mada zinavyosema muziki ni ibada, ni kweli kwamba vipengele vyote vinavyohusiana na ibada pia vinatakiwa vipatikane katika muziki.
Naye mkurugenzi wa idara ya muziki Union Mission ya Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Aston Mamba, amesema awamu hii imetoa mafunzo kwa wanafunzi 53 na 10 miongoni mwao ndio waliohitimu mwaka wa tatu.
Hii ni awamu ya mwisho kwa mwaka huu. Hii ni awamu ya 15 ya wanafunzi wanaosoma katika chuo, wanaosoma mafunzo ya mziki, ambao mafunzo haya yanaratibishwa na idara ya mziki ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Tunapomaliza hapa tunamaliza na wanafunzi 53. Miongoni mwao 30 wa mwaka wa kwanza wanapata cheti cha mwaka wa kwanza, lakini 13 wa mwaka wa pili na 10 wa mwaka wa tatu. Hawa wanapata cheti cha kanisa cha utambuzi wa kumaliza mafunzo ya awali ya mziki, wakiwa wameshughulika na nadharia ya mziki, lakini vitendo katika kuimbaji, lakini vile vile utunzi na mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakifundishwa hapa.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo cha DAPSI ndugu Yona Mdende ameushukuru uongozi wa kanisa kwa kuhamishia kozi za muziki chuoni hapo, kwani ni kivutio kikubwa na hivyo wanatarajia kuongeza idadi ya wanafunzi kwa wingi.
Chuo hiki ni chuo ambacho kiko chini ya Union yetu ya Kusini mwa Tanzania, ambayo kinatoa mafunzo ya ufundi, ambapo tuna ufundi wa aina tatu hapa. Tuna ufundi wa mabomba, tuna ufundi pia wa ushonaji ambao tunasema ni tailoring, na tuna ufundi pia wa umeme wa majumbani. Tunatoa pia short courses katika masomo hayo pamoja na somo la tehama. Tuna masomo mengine ambayo ni ya short courses, mojawapo ni somo hili la muziki ambalo kwa kweli tunaishukuru Union kwa kutuletea course hii kutoka Tasuba iweze kuja hapa DAPS. Imekuwa ni faraja kubwa kwetu kwa sababu miongoni mwa course ambazo tunazitoa ni kivutio kikubwa especially kwa wazazi, kwa wakazi pamoja na makanisa yote ambayo yako Dodoma na wengine ambao watapata elimu kubwa kuhusiana na mambo ya muziki.
Mbiu ya Kusini ilipata nafasi ya kuzungumza na wanafunzi chuoni hapa na hapa wanaeleza zaidi.
Mimi naomba nikukaribishe wewe ambaye hujaweza kuwepo mahali hapa, kwa wakati mwingine hebu karibu, kwa sababu tunapata vitu vizuri ambavyo tunatamani angalau kila mmoja umpatie au umpe au muhamasishe, lakini Tanzania ni kubwa, huwezi kumfikia kila mtu.
Ilikuwa ni njozi ya muda mrefu kuhamishia kozi hizi katika chuo cha kanisa, ambapo baada ya takriban miaka 5 Hatimaye kozi hizi zinatolewa hapa katika chuo cha Dodoma Adventist Polytechnic College. Nikiripotia Mbiu ya Kusini kutoka mkoani Dodoma, mimi ni Spora Mseli Mwantalima.
Asante sana Spora Mseli kwa taarifa hiyo. Kanisa la Waadventista wa Sabato External la jijini Dar es Salaam limeadhimisha Sabato ya Ujirani Mwema kwa kuwakaribisha watoto wenye changamoto za kiafya kutoka kituo cha Asbat Kimara Temboni na kuchangia zaidi ya shilingi 1,600,000 kusaidia huduma za kituo hicho. Mtambo Mgereza ameandaa taarifa ifuatayo.
Mchungaji Samuel Robert ambaye alikuwa ndio mnenaji aliwahimiza waumini na makanisa yote kuendelea kushirikisha watu wenye changamoto mbalimbali kwenye ibada na hata sherehe za kifamilia, akisisitiza kuwa kitendo hicho huleta faraja na ni kiashiria cha dini safi.
Pata uzoefu tofauti kabisa kuwaona watoto ambao wana vichwa vikubwa. Kwa hiyo Mungu alinipatia ujumbe wa kuweza kuuliza swali, je, yupo nyumbani? Nikimaanisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu tunakuwa na tumaini. Hata kama miili yetu inakuwa dhaifu, bado Mungu anaweza akatupatia matumaini mapya katika ulimwengu wa leo. Unajua nini? Daudi pia alikuwa na changamoto, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Mungu aliweza kumtia nguvu. Mungu aliweza kumsaidia, pamoja na kwamba alionekana mwekundu, alionekana na udhaifu, alionekana kwamba asiyefaa, wazazi wakamwacha, akawa anachunga kondoo katika eneo ambapo kuna simba, kuna dubu, lakini Daudi hakuogopa. Aliweza, ikawa ni mtihani kwake, hatimaye baadaye akaweza kupigana na giant aliyekuwa anaitwa Goliath. Nimeshangaa kitu kimoja kwamba katika kikundi hiki cha taasisi ambayo inawalea watoto wenye hali hizo, pia kuna viongozi wao ambao nao walikuwa na hali hiyo, walikuwa na vichwa vikubwa, wengine wali mgongo wazi, lakini leo ni viongozi wao. Na hii imenitia moyo ya kwamba kumbe Mungu bado analo kusudi, kama anavyoeleza katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 13 kwamba ninawawazia mema, sio mabaya, si wadhuru, kwamba anatujali na anatupenda.
Akizungumza kwa niaba ya mchungaji wa mtaa wa Ubungo Hili, mzee wa kanisa ndugu Jonas Mwakasuli alisisitiza dhamira ya kanisa hilo katika kupeleka Injili na kuwasaidia watu wenye changamoto za kiafya.
Majirani zetu au wageni wetu, watoto hao wenye changamoto pamoja na wazazi wao takribani watu 22. Lakini tumekuwa na wageni wengine na majirani zetu ambao takribani watu 85. Tumefanikiwa kuwapatia kiasi cha fedha shilingi 1,620,000 na tunatarajia zitaongezeka, maana kuna watu wa Mungu ambao bado wameendelea kuweka sadaka zao kwenye akaunti za kanisa. Tumefanikiwa kugawa vitabu vya Jipatie Amani Moyoni pamoja na vitabu vya Sabato ya Kweli kwa wageni 85 ambao wametufikia, pia na hawa ambao watoto na wazazi wao tumewapatia vitabu pia hivyo vya Jipatie Amani Moyoni pamoja na Sabato ya Kweli.
Kwa upande wake Bi Aziza Mzirai, mwakilishi wa taasisi ya Isabati, ametoa shukrani zake za dhati huku akisema fedha aliyopatiwa itakuwa msaada mkubwa kwenye matibabu ya watoto hao.
Sana kwa kupokea wito huu kutoka kanisa la Wasabato hapa Ubungo External. Furaha yangu kubwa ni kwa namna ambavyo kanisa hili limeona kituo chetu kama ni sehemu muhimu ya kupeleka mahitaji muhimu, ambapo mahitaji haya yataenda kuwa msaada mkubwa katika kituo chetu. Lakini pia tumepata fedha, ambapo fedha hizi zitatusaidia kwa wale wazazi ambao wameshindwa kabisa gharama za matibabu ikiwemo vipimo, lakini pia na dawa kwa wazazi ambao wameshindwa kupata fedha hizo.
Upokezi ulikopo ni mzuri, kulikopo kuna mafundisho mengi mbalimbali. Pia nimekutana na watoto wenye vichwa vikubwa pamoja na mgongo wazi. Miongoni mwa vitu tulivyojifunza hapa ni hao watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi wanasababishwa na ukosefu wa Wa ukosefu wa hii folic acid pamoja na vyakula ambavyo vinazalisha folic acid.
Nikiripoti kutoka kanisa la Adventista Sabato External jijini Dar es Salaam, mimi ni Mngereza Mtambo, Hope Channel Tanzania.
Asante sana Mtambo Mngereza kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaelekea kule mkoani Mbeya ambapo wito umetolewa kwa washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato kushiriki mikutano ya makambi, kwani ni sehemu wanayokutana kumshukuru Mungu na kutafakari ukuu wa Kristo. Musa Mukane kutoka Tukuyu kule jijini Mbeya ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni katika hitimisho la sikukuu za vibanda maarufu kama makambi, ambapo wito huo umetolewa na Mchungaji Mola Edward Ganda wakati wa hitimisho la sikukuu za makambi mtaa wa Tukuyu, ambapo amesema kutokana na matendo ya dunia hii yanaonyesha dunia imefika mwisho, na kusema ni muhimu kwa washiriki kuendeleza kwa matendo juu ya yale masomo muhimu yanayofundishwa katika mikutano hii isimu ya makambi.
Imeonyesha jinsi gani dunia imefikia mwisho, lakini imeonyesha jinsi gani pia wanadamu pamoja na wakazi wa dunia hii wanakoelekea kubaya pasipo kumtegemea Bwana. Kwa hiyo suluhisho pekee tumeona ni kumpa Yesu maisha yetu pamoja na mapito yetu yote. Wito wangu kwa washiriki, hususan tunapoondoka kwenye makambi kama haya, ningetamani moto tuliopata hapa tuendeleze, lakini pia maombi tuliyoyaomba hapa tuondoke kwa imani kwamba yamejibiwa na tukaendelee kumsubiri Yesu mara ajapo mara ya pili. Hususan pia makambi yatakapokuja kama haya, ninawaomba sana washiriki na waumini wote kuhudhuria kwa wingi na kujipanga kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili.
Pamoja naye Mchungaji Gide Robert Malale, aliyekuwa mwalimu na mkufunzi katika masomo ya mafundisho makuu na idara za kanisa, amesema katika mafundisho ya misingi ya kanisa tunapaswa kujijenga katika maandiko matakatifu, na kusema ni muhimu kushika amri 10 za Mungu pasipo kupunguza amri yoyote.
Tuliona kwamba kanisa ama washiriki wa masalio wa siku za mwisho wanapaswa kuwa ni watu ambao misingi yao imejengwa katika maandiko matakatifu. Na ndiyo maana ukitizama zile sifa za masalio ni kwamba namba moja, wawe na imani ya Yesu. Imani ya Yesu ni imani isiyoyumbishwa na kitu chochote kile. Lakini pia masalio wa siku za mwisho tuliona ni watu ambao wanashika amri 10 za Mungu. Watu hawa tunapaswa kushika amri 10 za Mungu pasipo kupunguza hata moja, kwani amri 10 za Mungu zina faida kubwa, maana ndizo zinamwelekeza ama zinafunua tabia hasa ya Mungu.
Pamoja naye mchungaji mwenyeji wa mtaa wa Tukuyu amesema anamshukuru Mungu kwani makambi ya mwaka huu yamekuwa ya kipekee, ambapo zaidi ya watu 42 wamebatizwa tofauti na makambi yaliyowahi kufanyika hapo awali.
Watu walikuwa wakijaa katika eneo hili la kambi, watu wamelishwa kiroho na wengi wanaondoka wakisema kambi la mwaka huu limekuwa kambi la kimabadiliko ambayo limeleta mabadiliko makubwa kwa washiriki waliohudhuria. Na upande wa watoto vile vile kulikuwa na baraka tele, kwani tumekuwa na wahudumu ambao wametubariki na kuonyesha kwamba baraka zimekuwa kubwa. Goli la makambi limefikiwa na kuvukwa kwa kiwango kikubwa. Wabatizwa zaidi ya 42 wamebatizwa katika kambi hili hapa Tukuyu. Tunapotamatisha katika kambi hili, ni waase washiriki wa mtaa wa Tukuyu, kwanza uwe ndio mwanzo wa kujiandaa kwa ajili ya kambi la mwakani. Na yote ambayo unanisikiliza, makambi ni sehemu ya kiroho. Usipange kukosa kwenye makambi. Wapo watu hawahudhurii katika makambi, wanahudhuria tu siku ya mwisho. Unakuwa unapata kitu kidogo. Panga kuhudhuria kambi zima na Mungu atakubariki sana.
Kwa niaba ya washiriki wa mtaa wa Tukuyu na uongozi wa kanisa, mkuu wa kamati ya makambi amesema sababu kubwa ya kufanikiwa katika mikutano hii ni ushirikiano mzuri wa kanisa na washiriki katika maandalizi ya mikutano hii.
Mwakaruruta, mkuu wa kambi 2025 mtaa wa Tukuyu. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa mafanikio makubwa kabisa ya kambi. Chachu kubwa imetokana tu na mshikamano, umoja, na kwa kweli naona mabadiliko. Mwaka jana pia nilikuwa mkuu wa kambi, lakini mwaka huu nimeona kumekuwa na mabadiliko makubwa kwenye utoaji wa sadaka ya ujenzi wa kambi. Makanisa yote yamefanikisha kumaliza magoli yao na mengine kuzidi kabisa.
Kwenye utoaji pia wa sadaka, napo sadaka ya kambi nimeona nayo pia tumeenda vizuri. Kikubwa ninachokiona hapa ni ushirikiano. Wazee wa kanisa, viongozi, mabaraza yote na washiriki kwa ujumla, tumekuwa na ushirikiano wa karibu sana.
Kutoka nyanda za juu kusini mwa Tanzania, nikiripoti Mbiu ya Kusini, mimi ni Musa Michael Mkane.
Naam, taarifa hii yake Musa Mukane inatupeleka kwa mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za kimataifa pamoja na habari za muziki na maburudisho. Mimi ni Mbonea Daniel, tafadhali endelea kubaki nasi. Mtazamaji, na kabla ya kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Viongozi wapya wa kanisa la Waadventista wa Sabato Union Mission ya Kusini mwa Tanzania wamekutana na waumini wa kanisa hilo katika kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni. Awamu ya 15 ya kozi ya muziki wa Kiadventista imehitimishwa huko jijini Dodoma. Katika habari za kimataifa, chuo kikuu cha afya cha Loma Linda kimezindua mradi wa nishati ya jua. Kwenye muziki na maburudisho juma hili tunabarikiwa na kundi la muziki wa Injili kutoka jijini Dodoma. Hawa wanajulikana kwa jina la Jomireso. Tunaendelea na taarifa yetu ya habari mtazamaji, na hivi sasa tutupie macho katika habari za kimataifa. Chuo Kikuu cha Afya cha Loma Linda kimezindua mradi wa nishati ya jua wa megawati 2 ukilenga kupunguza gharama, uchafuzi na kuhakikisha umeme wa uhakika kwa huduma salama za afya. Tupate taarifa zaidi.
More than 3,600 solar panels cover the parking lots and the rooftops.
Zaidi ya panel 3600 za jua zimewekwa juu ya maeneo ya maegesho na paa za majengo.
The system generates 2 megawatts of clean energy.
Mfumo huu unazalisha megawati 2 za nishati safi.
A Tesla battery also stores the excess energy and ensures up to 6 hours of emergency power.
Betri ya Tesla pia huhifadhi nishati ya ziada na kuhakikisha hadi saa 6 za umeme wa dharura.
The setup also supplies 10 electric vehicle charging points.
Vilevile, mradi huu unatoa vituo 10 vya kuchaji magari ya umeme.
It took 3 years of planning and 18 months of construction until the system became operational.
Ili kuchukua hatua hii, ilihitajika miaka 3 ya mipango na miezi 18 ya ujenzi hadi mfumo ukaanza kufanya kazi.
So we've had panels on top of the P4 parking structure, on top of the roof here at the Faculty Medical Clinics building, as well as on the ground level parking structure.
Paneli zimewekwa juu ya jengo la kliniki za tiba na katika eneo la chini la maegesho, lakini nishati hiyo haikuweza kutumika hadi leo.
But we've not been able to use that energy until today.
Baada ya kazi nyingi na mashauriano na wadhibiti pamoja na kampuni ya SoCal Edison, hatimaye tutaweza kuendesha jengo hili kwa kutumia nguvu ya jua.
After a lot of work, we've been able to work with regulators, with SoCal Edison, and we are finally going to be able to power this building with the sun's energy.
Asante sana Fredi Mduma kwa taarifa hiyo ambayo inatupeleka katika habari za muziki na maburudisho, ambapo kwa juma hili tunao waimbaji wa kundi la Jomireso kutoka pale jijini Dodoma. Hawa wanatukumbusha ya kwamba tunapaswa kuwa na subira pale ambapo tunamuomba Mungu, hatupaswi kuchoka, lakini pia kuomba na kuamini ya kwamba yeye anasikia na atatimiza kwa wakati unaofaa.
Jifunze kuwa na subira, uyasubirie. Subiri tena usichoke. Maombi haja zako Alivyopambana, unawezaje kulala kabla hajasema neno? Tatizo tunajaribisha kuomba kwa jina la Yesu, tukiumbishwa na upepo twakimbia. Leo tuko madhabahuni, kesho tuko kwa waganga. Imani zetu hazina mzizi kabisa.
Ni kweli Mungu umesikia, naomba ujibu kwa mapenzi yako. Hata usipojibu nitashukuru, nitasubiri kwa wakati mwingine. Andika, oh, andika.
Andika, andika, andikiwa jina la Yesu. Ukiandika inua juu, hakikisha amesoma. Baraka zinapiganiwa kama Yakobo alivyopambana. Unawezaje kulala kabla hajasema neno? Baraka zinapiganiwa kama Yakobo alivyopambana.
Mtazamaji, unaweza kuwatembelea katika mitandao yao ya kijamii ili uweze kupata nyimbo nyingi zaidi ambazo zitakubariki na kukusogeza karibu na Mungu.
Unawezaje kulala kabla hajasema neno?
Mpaka hapo mimi sina la ziada katika Mbiu ya Kusini na taarifa ya habari juma hili. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha taarifa hii ya habari kukufikia, jina langu naitwa Mbonea Daniel. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Mungu awe pamoja nawe.